Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, niko na director wangu Mudi TZA, na asubuhi tuna taarifa ya majonzi ambayo imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu, na ametoa ikitokea Chato leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Ni taarifa kuhusiana na kifo cha Waziri Mahiga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anasikitika kutangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustino Philip Mahiga, mbunge huyu, kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 jijini Dodoma. Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Rais Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justin Ndugai, wabunge, lakini pia wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hichi kigumu cha majonzi. Rais Magufuli amemwelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyewakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi. Na mnukuu Rais Magufuli anasema, pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu nililomtuma. Mwisho wa kumnukuu Rais Magufuli. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amin.